Katika vitu ambavyo vilishtua watu wengi sana ni kitendo cha muigizaji wa filamu nchini Tanzania Irene Uwoya kuamua kuingia kwenye ishu nzima ya utumishi, kumtumikia Mungu. Watu wakaanza kusema kwamba okay, vina muda hivyo vitu and oh, anaigiza tu, hawa sio kuamini, kwa sababu pia kuna reference ya watu ambao walishaamua kuingia katika ishu nzima ya utumishi au kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini mwisho siku wakakaa kwa muda mfupi wakarudi tena katika mambo yetu ya kidunia yale yale. Of course kwa image ya Irene Uwoya ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi sana, kwa watu kumuona anafanya vitu kama hivi imekuwa ikishtua watu wengi sana. Sasa Irene Uwoya amesema kwamba hilo swala yeye alilifahamu kabisa kwamba atakapojitokeza hadharani na kuonesha kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia, jinsi ambavyo anamtumikia Mwenyezi Mungu, alijua kabisa kwamba kuna watu ambao watakuwa hawaamini kile kitu ambacho anakifanya na watamcheka, watamkebehi, watamzihaki. Sasa Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana na kusema kwamba alikuwa anafahamu yote hayo kuhusiana na watu jinsi ambavyo watamchukulia pale ambapo ataamua kuonesha kwamba yeye ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu na sasa yupo na kanisa lake ambalo linaitwa Friends of God, au sio? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Irene Uwoya ameandika ujumbe huu hapa: nilipoamua kumtumikia Mungu nilijua kuna watu watapinga na watachukulia poa, so sishangai kabisa. Nachojua nimefata Mungu anataka nini. I'm happy kumtumikia tena na amani ambayo sijawahi kuwa nayo. Ananifundisha vitu yeye mwenyewe, na naamini kupitia mimi mwenyewe naweza fanya chochote na kikawa kwa imani. Maombi yangu mwenyewe yana nguvu mno kuliko kuombewa, na ninacho cha kujibu siku ya mwisho. So nitazidi tu kusema siku zote maombi yanaanza na wewe kwanza. Wewe unajijua zaidi kuliko yeyote. Wewe unaujua moyo wako na unataka nini. Omba mwenyewe kwa bidii. Mchungaji akuongoze na awe sehemu ya maombi yako, lakini wewe ndio uwe sehemu kubwa ya maombi yako. Amini nakwambia, kanisani watu ni wengi mno. Mchungaji hawezi kuwa na muda wa kukuombea kila mmoja, wa kuombea kila mmoja kila siku. Yeye pia anahitaji kuomba kwa ajili yake na kanisa lake. Sasa wewe endelea kusubiri uombewe tu, bila wewe kufanya juhudi utasubiri sana mno. Nyie wenyewe kama kanisa mnatakiwa kumwombea mtumishi wenu pia, sio yeye tu awaombee nyie. Jifunze kusoma Biblia, utajua mengi na utakuwa mwepesi kuomba na utajua vingi. Kuna nguvu kubwa ndani yake. Kuna nguvu kubwa ndani yako. Jiamini, unaweza. Alafu akatagi pale kanisa lake Friends of God Ministry. Kwa Mungu hakuna dalali. So kwa upande wa Irene Uwoya, yeye anaamini kwamba ukijiombea wewe mwenyewe inakuwa ni kitu kikubwa sana kuliko ukiombewa na mchungaji. Na anasema kwamba wewe ukizungumza na Mungu, Mungu kwa imani yako, Mungu anaweza kukusikiliza. Mchungaji na watu wengi sana pale kanisani, sometimes anaweza asiconcentrate na wewe. Na kwa hiki ambacho amekiandika hapa Irene Uwoya, anasema kwamba nyinyi kama waumini mnapaswa pia kumwombea mchungaji. So usitegemee sana mchungaji kukuombea wewe ili kuweza kutatua matatizo yako au changamoto ambazo uko nazo, ila maombi yanaanza kwako. Na hashtag yake hapa anasema kwamba kwa Mungu hakuna dalali. Sijui nani sasa hapa ambaye anasema kwamba kuna madalali wa Mungu kweli? Okay, ndio hivyo. Hiyo ni story kutoka kwa Irene Uwoya ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media tunadhaminiwa na Mtashi Motors ambao ni waagizaji wa magari na wauzaji wa magari kutokea Japan na sehemu zingine ulimwenguni. Wanapatikana pale Akachube Road, Makumbusho, lakini pia unaweza ukacheki Instagram, wanapatikana kama Mtashi_Motors, bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Mimi naitwa Ricky, behind the camera alikuwa Lanka Ting. Bye bye.